Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sualu al-awwal ambalo aliliuliza kwetu, limadha wada'a Allahu siyama baina al-imani wat-taqwa? Na suala la pili lilikuwa limadha wada'a Allahu ayatu ad-du'a baina ayati siyam? Wa thalith, na swali la tatu lilikuwa limadha jaa ba'da ayati as-siyam wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka aya ya siyam kati ya imani na taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, al-imanu awalan, kutiba alaykumus siyam imekuja katikati, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, taqwa ikawa ya mwisho, saumu ikawa katikati. Imetangulia imani ya ayyuhalladhina amanu, alafu mwisho la'allakum tattaqun, asiyamu imekaa katikati. Sheikh anasema limadha, kwa nini imekuwa hivyo? Anasema na swali la pili kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ameiweka aya ya dua kati ya ayati siyam, zile ayati zinazozungumzia ahkamu siyam, hukumu mbalimbali za funga. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaiweka aya ya dua? Aya ya dua ni ile wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na tatu, kwa nini ameiweka, kwa nini imekuja baada ya aya siyam? Imekuja aya inayosema baada ya aya inayozungumzia funga, imekuja aya inayosema wala taakulu amwalakum bainakum bil batil, msiliane mali zenu kati yenu kwa njia za batil, kwa njia za udanganyifu. Sasa aya siyam ni zile ambazo zimeanzia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam mpaka tunamalizia kule uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Nitafupisha khutba ya doktor, lakini anasema kwamba jawabu la swali la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiweka funga kati ya imani na taqwa, aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Anasema hapana budi kwanza tujiulize maswali mawili, ma huwa al-iman wa ma hiya taqwa, kwamba imani ni kitu gani na taqwa ni kitu gani. Kisha tujiulize swali la pili, swali la tatu, ma mahallu al-imani wa ma mahallu taqwa, yani imani mahala pake ni wapi na taqwa mahala pake ni wapi. Akasema imani ni kule kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini yale ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kalimatu al-iman huna ma'naha at-tasdiq. Na kalimatu al-iman, neno hili la iman, maana yake ni kusadikisha, kusadikisha yale yote ambayo waliokuja nayo mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuamini kama zilivyo zile nguzo za imani sita, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake, na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar khairuhu wa sharruhu, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi Waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir.
جمال الوجود بذكر الإله.